Wakieleza mafanikio waliyopata wanufaika wa mpango huo baada ya kutembelewa na katibu tawala mkoa wa Tabora Sarika Makungu, walikuwa na haya ya kueleza.
Nilikuwa na familia ya watu wakubwa sana, maana dada yangu alitorokwa na mume wake, alikuwa anaishi katika wilaya ya Kishapu. Ikabidi nimfuate, nikaja nikaishi naye, na sina uwezo, sina mali yoyote wala mifugo, hata mashamba hamna. Watoto walikuwa wanasoma, hata wa dada yangu. Basi nilipoanzisha hichi kilimo, kuna mmoja wa dada yangu amesoma mpaka amemaliza, anaenda kumaliza form 6. Yupo Muyobozi Kigoma, na ninamsomesha. Hii hela ni ndogo sana, haiwezi kumsomesha hata kukizi mahitaji yangu, isipokuwa naiendeleza kwa kilimo vizuri. Ina maana napopiga hesabu ya miezi miwili, hii hela nikiwekeza tayari navuna. Kwa hiyo ndo maana nikashukuru sana huu mradi wa TASAF unanisaidia sana kama mtaji. Haiwezi kukizi mahitaji yangu yote au kunikwamua maisha, kwamba mwanzoni nilikuwa nachukuaga 52,000 tu. Hiyo hela ni ndogo sana kwa familia niliyokuwa naibeba, isipokuwa nikajiongeza niiendeleze vipi hiyo hela. Nikachagua hili zao la tikiti ambalo limenibadilishia sana maisha yangu. Watoto wangu wanasoma, wamefikia level mpaka ya kidato cha 6, ambayo hela haiwezi kumlipia mwanafunzi hata mmoja, isipokuwa naiendeleza, naichukua kama mtaji.
Naitwa Petero Selemani. Petero Selemani. Kwa sasa hii ilikuwa ninachukua vitu nimeshanunua, nimenunua toroli hapo hizo hangi tena, nimenunua na nguo, angalia nimevaa viatu, ona kila kitu, begi nimenunua kila kitu yote. Ndio inashukuru sasa inasaidia. Ndio hivyo vitu nimeshafanikisha, nimeshukuru, nimeshanunua vitu, nguo nimevaa, viatu nimevaa, begi nimenunua, toroli lipo, nunua inafanyika kazi, nachota maji huko naleta nyumbani.
Mimi naishukuru TASAF. Nilikuwa sina hata kitu, hata kiti cha kukalia nilikuwa nakalia tofali. Kwa sasa nina vigoda na kuku ninaye. Kuku anataga vizuri sana, ana watoto 18.
Watoto wangu wanaanza kupona, chakula napata, na watoto wanaanza kulima. Saizi naongeza TASAF, nanunua mabati. Nasikia? Sasa watoto wangu wataendelea tu hivyo hivyo, watakuwa wananisaidia na wenyewe. Niliachwa na mateso sana na mume wangu, akaondoka, nikapata nguvu. TASAF nilikuwa mna debe moja ndani, ikanisaidia mpaka na leo. Na watoto tunaanza kulima, tunaongeza. Asante sana TASAF, asante, Mungu ananibariki.
Kwa majina naitwa Elias Kamuga Simbira, mwenyeji wa kijiji cha Bukama. Nashukuru sana huu mradi wa TASAF. Pindi bado mradi huu wa TASAF haujaja, maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Kwanza nilikuwa naishi na familia ya dada yangu ambaye mume wake alitoroka pasipo kujulikana. Baada ya hapo alikuwa anaishi katika wilaya ya Kishapu. Nikaandikiwa barua na serikali ya kijiji wilayani Kishapu ikanipata. Baadaye nikamfuata kulingana na maisha magumu, ikabidi niishi naye tu. Dada yangu alikuwa na shida ya kusumbuliwa na ugonjwa. Baada ya hapo huu mradi, baada ya mwaka mmoja kuishi na dada yangu, huu mradi wa TASAF ukaingia katika kijiji cha Bukama. Basi nikaandikwa. Baada ya kuanza kuchukua huo mradi, sababu familia iliongezeka, nikawa na watu 14 niliokuwa naishi nao. Sasa nikaona hii hela ilikuwa haitoshi, maana yake nilikuwa nachukua 52,000. Nikaona haitoshi, Nikaona nifanye biashara kwa ajili ya kilimo. Nikawa nachukua hiyo hela naingiza kwenye kilimo. Mwaka wa kwanza nililima heka moja ya tikiti ambayo ina gharama kubwa kidogo tofauti na hiyo hela niliyokuwa nachukua, lakini nilijibana ikabidi niitunze hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, hiyo heka ilinitoa vizuri. Nilitoa kama milioni 1.5 hivi. Nyumba zenyewe zilikuwa mbaya, tulikuwa tunaishi kwa kujibana tu hivyo hivyo na dadangu pamoja na watoto. Basi nikaona hii hela nifanyie kazi, nikajenga nyumba ambayo ni ya tope, lakini nikaipaua kwa bati. Hivyo namshukuru Mungu. Nikaendelea kuchukua hiyo hela. Kingine ilikuwa ni shida chakula chenyewe, sababu sina mashamba. Mashamba yenyewe ni ya kukodi, nilikuwa na kodi mashamba, nalima hivyo hivyo, kawa tunaendelea. Mwaka wa pili tena nililima zao hilo hilo la tikiti ambalo niliona changamoto zake sio kubwa sana. Nikalima tena nikapata, nikaendelea kutunza watoto ambao wengine walishapata elimu ya juu waliendelea. Kawa natunza mavazi na mambo mengine ya njaa. Basi namshukuru Mungu, huo mradi nashukuru sana serikali.
Nashukuru
Mkuu, karibu sana. Dada Rebeka huyu uzungumze naye, karibu.
sana.
Familia wako wapi?
Familia, mtoto mwingine shuleni, mwingine yuko kwenye kujishughulisha tu na mambo ya biashara, mwingine na watoto watatu, na mwingine ameenda tu kwenye mabarua.
Hongera sana. Umeona nyumba nzuri, bila shaka umeijenga kupitia mpango wa TASAF.
Ndiyo,
Kwa hiyo hongera sana. Nyumba yako unaweza ukakumbuka gharama, ulitumia gharama kiasi gani? Na umeijenga kwa muda gani, kama mwaka mmoja, miaka miwili,
mimi nyumba yangu hii nimeijenga kwa miaka 3 au 4.
3 au 4?
Nilikuwa tu nanunua mabati, nikipokea TASAF, nafanya biashara, nanunua bati 2 naweka, nafanya biashara kidogo, nanunua mabati 3 naweka. Mwisho wake nikapata mabati 32. Nikaanza sasa ujenzi. Nilichukua TASAF, nikakodi shamba, nikalima vitunguu na mahindi, nikapata, nikaanza tu kufyatua matofali tu ya tope. Unapokea TASAF, unaanza tu kufanya biashara ndogo ndogo. Mwisho wake nikafyatua matofali, nikaanza ujenzi. Nimejenga mwaka jana, lakini nilianza kidogo kidogo kuwekeza.
Una mpango wa kuingiza umeme? Naona serikali imewaleteni umeme karibu hapa.
Na mpango wa kuvuta umeme, lakini nilifuatia tu umeme nikaona gharama. Nilienda mpaka huko nani kutafuta umeme, nikaambiwa ungeandikishwa kwanza, lakini sasa hivi gharama ni kubwa, subiri tu awamu inakuja. Nikanunua tu sola.
Uliambiwa gharama kiasi gani?
Sijaambiwa gharama, lakini niambiwa tu gharama ni kubwa, mpaka nivute nguzo, kanishinda sasa gharama.
Mkurugenzi, gharama za kuunganisha umeme kwenye eneo hili ni shilingi ngapi? Taratibu ukoje?
Unaweza kunisaidia utaratibu huo ukoje hivi yaani?
Mkuu, hao wako kwenye REA, kwa hiyo utaratibu wao ni ule ule wa 27,000, haujabadilika. Yeah.
Kwa hiyo Rebeka, serikali ya Mama Samia haijaongeza gharama za kuunganishwa umeme katika maeneo haya ya vijijini.
Imebakia shilingi 27,000. Gharama yako ni kugharimia uwekaji wa miundombinu mle ndani kupitia wataalamu, kujenga mfumo wa umeme na vifaa kama taa, waya itakuwa juu yako, vingine vinaitwa nini, circuit breaker, cut out. Kwa hiyo vipo vifaa ambavyo ukiwauliza wataalamu watakusaidia vile ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa kununua. Mtaalamu anakuja anafanya ujenzi wa miundombinu ya umeme, inakaguliwa, alafu inaunganishiwa umeme. Na siamini kama hapa panahitaji nguzo. Hapa hapahitaji nguzo, ni kile chuma cha kupokelea umeme, waya utakuja kwenye hicho chuma, alafu itaingia ndani. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi ipo na katibu tawala ipo kupitia watendaji. Kuna mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, muwasaidie wananchi kupata ufafanuzi mzuri wa miradi hii ya serikali ili wasipate hofu ya kushindwa kuunganishiwa umeme kwa kudhani kwamba gharama ni kubwa. Serikali ya awamu ya sita haijaongeza gharama za kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo mtumie hiyo fursa kidogo kidogo, kama ambavyo umekuwa ikiwekeza kwa miaka karibu 3 au 4 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Wekeza kidogo kidogo upate fedha ya kuweza kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo siwe na hofu, gharama bado ni kidogo.
Hakika TASAF imekuwa kombozi kwa wananchi wa wilaya ya Igunga. Shukrani ziwaendee watumishi wa TASAF na uongozi wa wilaya ya Igunga kwa usimamizi mzuri wa mpango huu.